Guys, hi my people. Leo nimekuja hapa. Thank you for those ones who have been with me here. Asanteni sana kwa wenye wamesubscribe, asanteni sana. Kwa wale wenye new people, thank you for always coming. Thank you for always being with me here. So guys, jana kulikuwa na ile situation ya baby daddy issue na haikuenda vizuri. Deno anakataa mtoto si wake na mimi najua mtoto ni wake watu. Anasema hivyo juu anajua obvious hataki ku take care of that baby. Huyo mtoto anafaa undergo surgery ya kidney transplant na imeshinda ikimuuma. Obvious unajua, mnajua madaktari wenye wako hapa wanajua kitu yenye naongelelea juu ni kitu yenye akikaa nayo inaweza hata muua. So niliendanga nikaongea naye by the way, nikamwambia na akaniambia yeye ana pesa. Ndio maana venye alikuja hapo anaanza kujifanya ati anijui, Deno ananijua sana. We kama ni mzazi hapo na hata kama we ni single parent, huwezi niambia huwezi kosa kujua baba ya mtoto wako. So imekuwa issue ingine mbaya, najaribu sana hata kama nakataa, lakini mimi naye najua yeye ndo baba mtoto. Maybe ilifanyika kama kwa nataka, maybe ilifanyika tu ile ya by the way, lakini mimi kitu yenye najua yeye ndo baba mtoto, na mi hadi sijui niseme nini juu ni kitu ingine uchungu. Mi hadi sijui niseme nini guys. Inaniuma sana nikiona mtoto wangu anaumia kila siku, kila usiku anaumia. Kama wewe ni mzazi una understand what is going on, unajua kitu yenye na yani huwezi mtoto kila saa unampea pain killer, kila time unampatia pain killer. So I know in God's name everything will be alright. Kila kitu itakuwa sawa in God's name. Najua tu vitu zitakuwa tu poa. Mi hadi sijui niseme nini watu, lakini kama imekataa ni sawa tu. I'll manage by myself. Nita manage. Kuja. Nita manage tu by myself, haina shida. Mtoto ndo huyu alikataa, alisema mtoto si wake na mtoto ndo huyu ni wake. Najua tu vitu zitakuwa tu sawa hata kama amekataa. Mi hadi sijui niseme aje. Mi nilikuja tu ku update about what's going on. Mi tena nitarudi kwake, lazima take care of the baby. Nini hizo ma hospital bills lazima take care. Mimi lazima tu tena nitarudi kwake na nitaenda na kina Chisaka na kina Jimmy na kina IBRAHSHOW, tutaenda nao tena turudie tu mpaka tu atasema ukweli. Unajua ukimpersist, lazima hiyo siku nikiendelea kumpersist, ni persist, ni persist, niko sure atakubali tu. Juu mimi naye najua obvious ni kitu anajua, si ati anakataa. Basi hata kama baby tulikuwa in a relationship na yeye alikuwa na bibi na huyo mtoto mwenye anasema anaenda pipi tu. So mimi naye sikukuwa najua at that point. Kwanza at that point nilipata kama niko ina dilemma, nikampata, nikapata kama ni mtu mzuri, mtu mwenye tunaweza piga naye story, ni mtu mwenye anaweza niambia hii na nimwambie hii. Yaani tulikuwa tu tuna vibe, we were just vibing. Alini console at that moment. So mtu ukiwa tena kwa mashida nyingi, then upate mtu mwenye unaona anaweza kuconsole, why not ukue mtu wake? So guys, mimi at that point ndo nilikuwa mtu wake, but we didn't date for too long. Maybe so maybe yeye pia alikuwa ule wa hit and run. We didn't date for too long, but mi sijui niseme aje, but tajaribu tu juu chini ndio tuweze, ndio nione venye nitasaidia huyu mtoto wangu, hata kama ni wangu peke yangu nilipata na ndio hiyo mwenye anakataa. So guys, keep on subscribing, keep on tuning in. Tutarudi tena kwa Deno, ni keep kumpersist, ni persist ndiye ajue, ndio tujue ni nini, mbona nakataa mtoto si wake na ni wake. So guys, until we meet next time, bye bye.